Ninatamka juu yako kwa jina la Bwana kama neno lake linavyosema kwenye kitabu kile cha Zaburi 118 mstari ule wa 20, anakwambia mstari ule wa 18 mpaka 20, anakwambia sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Na ule mstari wa 17, nataka nikwambie dakika hii kuna nguvu imeshafunguka. Maana Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana limeshang'olewa sasa. Chochote kile kilichopandwa ndani yako, kiwe kimepandwa na wana wa ukoo, kiwe kilipandwa na wachawi na waganga wa mitaa, kiwe kilipandwa na watu wa ukoo na familia, kiwe kilipandwa na watu wale ambao uliwaamini kwenye mahusiano, lakini wakafanya mambo ya kishetani. Inawezekana ni watu kutoka kwenye ukoo, ni roho za visasi kutoka upande wa baba wa mama. Ninaamuru dakika hii kimbunga cha Roho Mtakatifu kiwaswage, maana uvumi ukatoka mbinguni, Matendo 2:2, uvumi ukatoka mbinguni kama upepo, kama radi, kama ngurumo, kama moto, ukawajaa wote, wakajaa ndimi za moto. Ninatamka juu yako sasa, rika babababa, rika papapapapa, pokea ushindi, uponyaji, baraka. Kuna kitu kinaanza kutembea ndani ya maisha yako sasa hivi. Kuna kitu kinatembea, naona, I can see the fire of God. Rini husia da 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 roko pa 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 pa. Leo unapona, unapona sasa. Naona uponyaji, naona nguvu ya Mungu, naona ushindi wa Mungu, naona uganga wa, naona neema ya Mungu, naona uzima wa Mungu, naona mamlaka ya Mungu, naona udaktari wa Yesu Kristo, naona ufalme wa Yesu Kristo unashuka sasa. Uganga unateketea, uchawi unateketea, mamlaka za giza zinateketea, mapepo na majini. Wewe jini Maimuna, wewe jini Makata, wewe jini Subiani, ninakuamuru, ninakuteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe pepo, pepo la usingizi, pepo la ugonjwa, pepo la uchawi, pepo la giza, pepo la udhaifu, pepo la homa, pepo la uvimbe, pepo la kansa, pepo, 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 ripa pa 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 pa, rika pa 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 pa, pokea mapigo, mapigo saba, mapigo saba, mapigo 10 ya Farao yanakuwakia sasa. Mapigo 10 yaliyompata Farao yanakuwakia sasa. Wewe pepo, wewe jini, wewe mzimu, wewe shetani, ninakuapisha, ninakuapisha na kukukemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha na kukukemea kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ninakuapisha na kukukemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rika narababa, rika kapapapapa, rika da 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 da, rande kakayerosia, sande bo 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 ba ba ba, rika na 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 da. Naona mawe ya moto, naona jiwe walilolikataa mwayoshi limegeuka jiwe kura pembeni, limeanza kuswaga swaga na kuondoa kila uchafu kwenye ardhi, linaanza kuswaga swaga na kuondoa kila giza. Hiyo usi rihabodiada rande kaka ya da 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 rika kaka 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 popopo riha papapa rini hisiada roko kaka. Naona nguvu isiyo ya kawaida, nguvu ya uponyaji inaanzia ndani ya maisha yako, ndani ya tumbo lako, ndani ya kifua chako. Sikiliza, ni kama kitu cha baridi kinapita, ni kama kitu cha baridi kinapita. Ni muujiza wa Mungu sasa unatokea, ni muujiza wa Mungu sasa unatokea. Kuna kitu cha baridi kinaanza kupita ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako. Chochote kile kilichokuwa si cha kimungu kinaanza kutoweka. Kila mamlaka za giza zinaanza kutoweka. Wewe mwamini Mungu, mtegemee Mungu, kuna nguvu inashuka hapo. Ri papariha dadada kayere osidiusi roni harande kayere hasaka kaka. Naona nguvu rika papa. Kila nguvu ya dhambi iliyofunga maisha yako imeshaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya vizuizi ya mateso iliyo ndani yako ninaiamuru na kuikemea, mwachie mama huyu kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyopo ya ukoo ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa uko salama, maisha yako yako salama, hatima yako iko salama, afya yako iko salama. Hautokufa bali utaishi.
Utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ninatamka uzima juu yako kwa jina la Yesu. Ninatamka uhai juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuinemeka na kumtukuza Mungu aliye hai. Natamka ushindi na kibali katika jina la Yesu Kristo. Ukakue kwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu, ukawa mkuu mbele za watu. Mungu akakusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa. Mshangilie mwana Yesu kwa makofi makubwa. Amini kuna kitu kimetokea sasa. Amina kuna nguvu imetokea sasa. Amini kuna mambo ya ajabu yametokea. Amini kuna ishara na muujiza umetokea. Maana Mungu hazuiwi, maana Yesu Kristo hazuiwi, maana kuna nguvu isiyo ya kawaida imetembea hapo na imeshuka. Jeshi lote la malaika, Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, Bwana Yesu Kristo ametimiza ahadi yake aliyosema atakuponya na amesha kuponya. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.